There is prophecy over me. I must not fail this one. I must not fail my life.
Ulimwengu unaonekana ni kama nguvu fulani hivi, kama mchezo wa kuvutana hivi, na hakuna kitu ambacho hakina kinyume chake. Kama vile tunavyoangalia upendo, kinyume chake kuna chuki, amani, vita, mwanga, giza, uzima, kifo, joto, baridi, kuungana, kutengana. Hizi ni nguvu ambazo zinahitajiana katika duality moja. Moja inahitaji nyingine. Isipokuwepo moja, nyingine haina nguvu, haiwezi kufanya kazi kabisa na wala haiwezi kuwepo. Kama vile ambavyo tunavyotazama mwezi hauna mwangaza wake bila jua, na hivyo ndivyo ilivyo upendo, hauna maana bila chuki. Hayo ndiyo mambo ambayo tulipaswa kuelimishwa na kufundishwa mapema sana pindi ambavyo tulipokuwa shuleni, bado tuko wadogo, tulipaswa kufundishwa hivyo. Hii ndio mizunguko ya kimsingi, kama ilivyo usiku na mchana, jua na mwezi, majira ya kupanda na kuvuna, uzalishaji na kufa, kupumzika na kufanya kazi, usingizi na uamsho au kuamka. Kila kitu jamani kina wakati wake na kina mambo yake, kina system yake, kina muundo wake, na kimsingi miundo yote hii imezingatia muundo wa duality, na misingi yote imekaa katika misingi ya unyenyekevu na maisha yenyewe jinsi yalivyo. Nguvu zote hizi zinafanya kazi kwa umoja, kama ilivyo vita ukijumlisha na upendo sawasawa na mabadiliko. Yaani ili kuwepo na mabadiliko ni lazima kuwepo na vita na upendo pia vile vile, ambapo tunaangalia vita inaleta mabadiliko katika maisha, lakini upendo na hudumisha utulivu. Nguvu zote hizi zinafanya kazi kwa umoja, kama ilivyo mwanamke akaenda kufanya mapenzi na mwanaume, maana yake wanakwenda kutengeneza umoja wa kitu kingine. Mwanamke na mwanaume wanakwenda kuzaa mtoto ambaye anatengeneza umoja. Kwa nguvu hizi zinafanya kazi kwa umoja. Kama ilivyo vita ukijumlisha na upendo huwa inaleta mabadiliko. Kiuhalisia vita huleta mabadiliko na upendo hudumisha utulivu. Kama pia ukiangalia kwenye joto ukijumlisha na baridi inaleta usawa. Kila kitu katika ulimwengu kinafuata hali ya ustawi au hali ya mlinganyo. Lakini pia tukiangalia kuna kuzaliwa, pia vile vile kuna kufa, ni sawasawa. Ukichukua kuzaliwa ukajumlisha na uhai, ukiviunganisha pamoja unapata sawasawa na mzunguko wa uhai. Kifo si mwisho bali ni mwanzo mpya. Ndio maana tunakwambia kwamba watu wote au viumbe wote tunaoishi katika ulimwengu huu, wanyama tunaotazamana, yani watu wote, vilembwe, vilembokeza, wajukuu, vitukuu, wote tunaoishi kwa sasa mpaka za dakika hii ni mazao ya kifo. Maana yake ili sisi tuendelee kuwa hai lazima kifo kiwepo. Na ndio maana sisi sote tumekuwepo kwa sababu ya wazazi wetu kufa. Wasingekufa kulikuwa hakuna maana ya uhai, kulikuwa hakuna maana ya kuzaliwa, kulikuwa hakuna maana ya sisi kuwepo. Kwa hiyo ndo maana tunasema kifo si mwisho bali ni mwanzo mpya. Lazima kitu kingine kiwepo, lazima tuzaliwe upya. Na hii yote inakuwa ni kama kamchezo fulani ambako unaweza ukaona kama vile kuna mtu anatafuta ushindi, lakini la hasha, sio hivyo. Hizi zote ni nguvu ambazo zinakubaliana na zinaenda kwa pamoja, zinaenda kwa usawa ule ule. Kila kitu ni mzunguko, yani vyote vinaenda kwa mzunguko. Hii ni elimu ambayo tulipaswa kufundishwa mapema. Huwa nasema sana mara nyingi sana, watu wengi wamekosa elimu hii. Kwa hiyo sisi tunaileta kwa njia rahisi sana ili watu waweze kuelewa. Mengi yamefichwa katika lugha ya kigeni. Kwa hiyo kuyatafsiri katika lugha ya Kiswahili inahitaji akili, inahitaji maarifa ili kumtafsiria mtu aweze kuelewa. Kwa hiyo hata ukiangalia saa nyingine kila kitu unachokiona juu lazima kitaishia chini. Hakuna kitu ambacho kiko juu alafu hakina chini yake. Kwa hiyo kuna juu yake na kuna chini yake, kinyume chake manake. Kwa hiyo kwa ushirikiano huu wa nguvu unaunda ulimwengu kwa pamoja. Kwa hiyo utaona ni kama mchezo, kama vipande fulani vya kimaisha na nafasi mbalimbali ya mwingiliano wa vitu na taswira wa pande mbili. Mwingiliano huu mara nyingi unaunda taswira fulani ya kitu fulani. Ndio maana mwanzo nilikwambia taswira ni hologram au holographics. Kwa hiyo mwingiliano huu unaleta taswira fulani. Ndio maana tunanukuu hata kwenye maandiko ya Biblia, mnaosoma Biblia, Tunukuu Mhubiri 1:9 katika Biblia ambapo inasema kitu chochote kinachotokea mara moja kinaweza kutokea tena, na kila kilichofanyika kinaweza kufanyika tena. Hakuna kitu kipya chini ya jua. Kwa ukisoma chini Mhubiri utaona na maandiko mbalimbali jinsi ambavyo inathibitisha muundo huu wa duality. Kwa duality haiepukiki. Ni namna gani ambavyo wewe unataka kufahamu jinsi ulimwengu unavyohitaji au unavyotakiwa kuwa. Je, tunaweza ukasema unahusikaje? Je, tunaweza tukajiuliza kwa nini sasa tunasoma au kwa nini tunajifunza haya au kwa nini tunahusika vipi au tunahusika nini? Ya, ni kweli kwa sababu sisi ni sehemu ya ulimwengu na tumejengwa kwa misingi ya nguvu hizi. Kwa mfano, tunapenda na tunachukia vile vile. Hii ni duality. Tunaamka na tunalala, hii ni duality. Tunazaliwa pia vile vile tunakufa, hii ni duality. Lakini pia unaweza kutazama ni namna gani unaweza kuchagua na kuweza katika mchezo huu, namna gani unaweza ukaishi. Dunia na matukio inaweza kuwa kalamu na daftari ya kukufundisha namna gani ya kuishi au namna gani nini cha kufanya. Tujifunze kuzungumzia na kusawazisha nguvu hizi za ndani, duality hii ndani ya nafsi zetu, ndani ya miili yetu, ndani ya ulimwengu wetu, tena kwa hekima kubwa sana. Hilo ndio jambo la msingi ambalo ningependa kulisisitiza na kuliweka sawa. Ona, hata tukienda mbali zaidi, ulimwengu umefanyika kuwa kama bahati nasibu hivi. Ndio maana kuna watu wanasema maisha bana ni bahati nasibu bana, huyo amejaliwa au amefanikiwa na nini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii duality. Ni kwa sababu ya hii duality. Ni kutokujua tu, lakini ni kwa sababu ya mchezo wa nguvu ambao una mizizi katika kanuni fulani fulani za uwepo. Kwa hili ni jambo la msingi sana kuangalia, na kila kitu kinatokana na chembe ndogo ndogo. Ndio maana tunarudi kwenye zile kanuni za quantum physics. Ukisoma zile kanuni ambao tutakuja kuifafanua hii quantum physics, ukisoma kwenye hizo kwenye makala, ukifuatilia kwenye makala hizi utakuja kuelewa nini maana ya quantum physics. Kwa hiyo hizi zote zinaundwa katika chembe ndogo ndogo za mifumo fulani fulani mikubwa, na huwezi kuiona kwa macho ya kawaida, lakini ndio ukweli halisi. Mchezo huu wa nguvu unazingatia sana. Kuna mambo yanajitokeza hapo katika huu mchezo wa nguvu, hii duality. Kuna wakati zinakinzana, kuna wakati zinakubaliana, na kuna wakati vile vile zinashirikiana. Kwa hiyo utaona inahitaji hekima, inahitaji busara kubwa sana. Ndio maana wazee wetu walituambia, kuweni makini, kuweni makini, ulimwengu huu una siri kubwa, una mambo makubwa sana ambayo yanahitaji hekima kuyaendea. Ndio maana huwa napenda sana kuwakumbusha, usimdharau mtu yoyote au kiumbe yoyote. Usimdharau mtu wa dini yoyote au imani yoyote. Usimdharau mtu wa kabila na mtu yoyote, kwa sababu bila kuwepo hivyo basi hakuna sababu ya kuwepo vitu vingine. Ndio maana ninachokizungumzia hapa. Ulimwengu wetu sisi huu unategemea sana nguvu hizi ambazo zimetawanyika katika namna fulani fulani, umeona kama nilivyosema hapo. Maana ukiangalia pia kuna uumbaji na kuna uharibifu, kuna nuru, kuna giza, kuna utulivu na kuna mzozo vile vile. Kwa mambo bana jinsi yalivyokaa, yamekaa katika namna hiyo. Yote haya yanahitaji hekima, yanahitaji busara kuweza kuyaangalia kwa undani sana. Hii ndio tunasema duality in action. Kila kitu katika ulimwengu kina upande wake. Kwa kumalizia tu tuseme ni muhimu, tena ni muhimu sana kwetu au kwako kufahamu kuwa wewe ni sehemu ya mchezo huu au ni sehemu ya hii duality. Unaweza kujifunza kucheza au unaweza kujifunza kwa ufanisi kuweza kujua wakati wa kupumzika na wakati wa kukubaliana pia vile vile. So kila kitu unabisha, kila kitu unafanya nini? Hapana, huko kwenye duality. Kwa hiyo kuna wakati unapumzisha akili yako na tafakari. Kwa hiyo ni kusihi tu na kuendelea kusisitiza zaidi, usikose na usiache kufuatilia Human Hits ya Come TV Tanzania. Tutachimba chimba vitu vya ndani sana ambavyo pengine watakuwa ni watu wachache sana wenye kuelewa haya. Langu jina niite Mr. Kam wa Come TV Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment hapo chini. Na pia vile vile kama utaguswa zaidi basi unaweza kutuchangia pia kwa kiasi chochote, kwa sababu kuandaa material haya si rahisi, si kazi ndogo sana kuweza kuelezea haya. Kwa hiyo unaweza kusupport kipindi hichi Kwa nambari 0685410817. Utaziona hapo kwenye bios ya Come TV Tanzania. Nikushukuru na ninakutakia siku njema. Mungu akubariki sana.
I must not fail this one.